Sisi Chadema tuko tayari, au mnasemaje Kigeni? Sisi tuko, sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko, kipyenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi, hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu atajaza akiwa gerezani na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema Bara, John Heche, amesema chama hicho kiko tayari kwa uchaguzi mkuu wakati wowote kuanzia sasa, iwapo tu mabadiliko ya msingi katika mfumo wa uchaguzi yatafanyika, huku akisisitiza kuwa hata kama mwenyekiti wa chama hicho taifa, Tundu Lissu, atakuwa gerezani, bado atawania urais na kushinda. Akizungumza hivi karibuni mbele ya wanachama na wafuasi wa Chadema katika uzinduzi wa programu ya Chadema Family katika matawi kadhaa ya chama hicho katika jimbo la Musoma mjini, mkoani Mara, Heche amesema chama chao hakina hofu na uchaguzi, bali kinataka mabadiliko ya kweli ili uchaguzi huo uwe huru na wa haki. Heche ameongeza kuwa Chadema haitaogopa hata kama kiongozi wao mkuu ataendelea kuwa gerezani wakati wa uchaguzi, kwa kuwa wananchi ndio watakaomweka madarakani. Hata wakikaa na Lissu, lakini wakiwa tayari wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu atajaza akiwa gerezani na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais, ameongeza Heche.
Sisi Chadema tuko tayari, au mnasemaje Kigeni? Sisi tuko, sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko, kipyenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi, hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu atajaza akiwa gerezani na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais. Uongo kweli? Yaani wafanye mabadiliko, sisi fomu tutampelekea Ukonga, atajaza akiwa gerezani, atatoka siku ya kwenda kuapa, anaingia Ikulu moja kwa moja. Maana yake tutawanyosha vibaya sana. Uongo kweli? Hivi Chadema isiposhiriki uchaguzi, Chadema isipokuwa kwenye baroti, kuna watu watapiga kura nchi? Sema tu ukweli. Chadema isipokuwa kwenye uchaguzi, kuna watu watapiga kura nchi? CCM wenyewe wanaomba sisi turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu hata kura yao sasa tumeikata. Uongo kweli? Wao wenyewe mimi wananipigia na niambia msituraze njaa bana. Nyie msipokuwepo tumeisha. Uongo kweli? Nani hapa atasimama hapa Musoma ashawishi watu Chadema haipo hapa? Uchaguzi unakuwa mzuri kama kuna ushindani. Watu wa Musoma mnanielewa? Sisi viongozi wenu tuna akili na tunajua na tumejiandaa kupigana mpaka tubadilishe nchi hii. Hatuko tayari kusafisha uchafu wa CCM.